So kama hawa wazee walioachwa na wake zao, imekuwa ni shida kwao kwa ajili mzee kuamka asubuhi kutayarisha watoto, kuwafulia manguo, na yeye ndiye anaenda kutafuta riziki yao ama hela ndiposa aweze kusomesha watoto wake, inakuwa ni tatizo kuu sana kwao.
Sisi pia tunaomba wajane, sisi pia ni binadamu kama wengine, lakini njia ndio hatuna. Lakini sasa tunaomba serikali ikitukubalia ituangalie, sisi pia tutafurahia kama wengine.
So tunafurahia, tunaona tuko na watu wanatupenda, na ndio maana tulionelea ya kwamba tuwe wamama wenye nguvu, ni kwa sababu hakuna kitu tunakosa.
Ningĩ ona wa ndini na mĩikarĩre yao, ũguo nĩguo tũgũgĩikara ngoro ciao nĩguo magĩcoka kũrĩma na gwĩka maũndũ mangĩ.
Ndĩreciria nĩ makenete ambaye alikuwa tayari kuisha, nami nikamfanya mjane akafurahia.
Maneno kama ile ya kujiandaa kuandaa watoto kupeleka shule, maneno mengine kama ile ya kutengeneza chakula watoto wakule, hiyo maneno hiyo sasa imenikujia. Kukuja kwangu hapa kumenisaidia kunitulisha kimawazo na kifikira na kujielewa.